Ninawasalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Mungu ni mwema, ni mzuri, ametupa neema na ametujalia neema ya pekee ya sisi kuweza kuwepo hai siku ya leo. Ni neema ya pekee na ya ajabu ambayo kutupatia nafasi hii, bado ametupa nafasi ya kuendelea kuona wema wake. Na sasa pia yuko tayari kufunua wema wake kupitia neno lake ili aweze kusema na sisi. Basi kila mmoja afungue tu moyo wake ili katika yale ambayo Bwana amekusudia yaweze kutufikia, basi tuweze kuyapokea. Na si kupokea tu, lakini tuweze kuyatendea kazi. Basi Mungu akubariki uliyepata neema ya kufika kwenye nyumba yake siku ya leo, na neema yake ikakae pamoja na sisi. Peter, nimekuona hapo nyuma, karibu, na Mungu akubariki kupa neema hii ya kuweza kufika kwenye hema yake siku ya leo. Mungu akubariki. Na wengine sote Mungu atubariki. Pia ni neema imetuwezesha kufika. Maana kuna mwingine alitamani kuja lakini alizuilika kwa sababu moja ama nyingine. Lakini sisi tunambariki Mungu pia kwamba ametujalia neema hii. Mungu akubariki mwalimu wa asubuhi kwa neno lako lenye nguvu la kutu waliokuwa tumekata tamaa ili tuendelee na safari tukijua kwamba Mungu anaweza na hajashindwa. Amen. Mungu akubariki sana. Basi tunaenda kuendelea na somo letu ambalo tunaenda nalo la siku ya giza imewadia, na tuko kwenye kipengele cha maji kufika kwenye kiuno ambacho tuliwekea utangulizi wiki ile iliyopita. Mungu alitusaidia tukaangalia vipengele fulani fulani, na leo ninaamini anaenda kutufikisha ama anaenda kutuingiza pia katika hatua nyingine. Tuliona kwamba katika utangulizi tukaona kwamba kwa hatua hii ya maji kufika kiunoni ni hatua ambayo inamfanya mtu asipokuwa makini anaweza akachukuliwa na maji akazama, kwa sababu hilo ni eneo la katikati ambalo ndio nitalizungumzia leo. Ni eneo la katikati ambalo ni eneo ambalo umakini unahitajika zaidi, na hilo ni eneo ambalo watu wengi wanaangukia hapo. Wengi sana wanaangukia hapo kiasi kwamba wengi huwa wanafikiri wamesimama. Kwa hiyo kule kudhania kwamba wamesimama, kwa hiyo wakaacha kuweka tahadhari. Wanapoacha kuweka tahadhari, hilo ni eneo ambalo shetani huwa analifuatilia sana. Tulisema kwamba eneo la magotini na kule chini kwenye kiwiko, shetani hana shida sana pale, sababu anajua kabisa stamina, huyu mtu hana stamina bado. Kwa hiyo upande wa Mungu anatambulika hana stamina, na upande wa shetani anatambulika hana stamina. Lakini eneo la katikati ni eneo la kuvuka mtu, ndio eneo la kuvuka sasa. Hilo ni eneo ambalo sasa mtu anakuwa kama vile amesimama kwenye njia panda, ajue ashike njia hii ama njia hii, maana zote zinamvutia, na yuko kwenye eneo ambalo lazima afanye maamuzi ni njia ipi ataishika. Nikiwa nina maana gani nikisema hivi? Nikiwa nina maana kwamba unaposimama hapo sasa, njia hii ya shetani utaviona vitu ambavyo vinakufaa ni vizuri, na unaviona vinafaa na vinaweza vikabeba uhakika kwako. Na unapotazama upande wa Mungu unaona vitu vizuri na unaona panakufaa na panaweza unapabebea uhakika. Kwa hiyo ni mahali ambapo panabeba ugumu wa maamuzi. Mtu anapata ugumu wa kufanya maamuzi, na mara nyingi watu huvutwa na wakaenda upande wa shetani. Ndio maana tukasema kwamba wiki ile iliyopita tukasema kwamba watu hao ama kundi hili ni kundi la watu ambalo wana uwezo mkubwa sana wa kusimama na platform ya imani, kwa sababu Wanaomba sana, lakini pia wanasimamia imani. Wale wengine nyuma tuliona wale wasimamia imani ila wanaweza wakaomba, lakini hawa wanaomba na kusimamia imani pia. Lakini pamoja na kwamba wanasimamia imani, ni kwamba ni wepesi wa kuiacha imani. Maombi si wepesi wa kuacha. Kwa hiyo wanaiacha imani alafu wanabaki na maombi. Sasa wanapoiacha imani wanafungua mlango wa kudhoofika. Kwa hiyo ule mlango wa kudhoofika ule, ndipo mlango huo sasa unapokuwa umeachwa wazi, ni rahisi sasa wanapokuwa katika ile njia panda, ni rahisi kwenda katika mwelekeo wa kishetani, kwa sababu wataangalia upande ule wa Mungu, kuna kitu watakiona kwamba hawakiwezi, hakiwezekani. Na hicho ndicho ambacho kinabebwa na kipengele cha imani. Na wao mahali hapo wanakuwa wepesi kuacha imani wanapotazama kitu, kwamba tuliona kwamba watu hawa ni wepesi, sijui kama tuliangalia kipengele hichi kwamba ni wepesi kuiacha imani kwa sababu kuangalia wepesi wa kuacha imani kwa sababu shetani huwatengenezea mazingira hayo. Ule upande ambapo shetani anakuwa ameachilia vya kwake ambavyo vinaonekana na mimi, anaachilia vitu ambavyo vimetengenezewa uwepesi fulani, ile tu kuokota tu kuondoka. Lakini kwa Mungu bado kanuni zinakusubiri. Kwa hiyo sasa ugumu unaonekana huku upande wa Mungu. Kwa hiyo mara nyingi kwa sababu nimeiacha imani naokota vile vya shetani, inakuwa ni rahisi sana, kwa sababu inakuwa hakuna ugumu wowote ambao nakabiliana nao ama nitatakiwa kukabiliana nao katika safari hiyo. Kwa hiyo jicho langu ama macho yangu yatatazama hapo kwenye eneo hilo ambalo ni la shetani, ambapo nikishatazama hapo sasa naanza kurudi nyuma nikiwa natazama mbele. Naanza kurudi nyuma nikiwa natazama mbele, na imani kwangu itabaki kwenye kinywa, lakini siwezi kuifanyia kazi, siwezi kuitendea kazi. Na huo ndio ule udhaifu unaoonekana sasa ndani ya watu hawa. Na wanapoiondoa ama kuacha kukaa kwenye imani ama kuiruhusu ile imani ifanye kazi, kwa sababu tayari wanakuwa wao wameshatumia misingi mingine, ndipo sasa neema inaanza kupungua kwao. Kwa hiyo neema inapopungua, matokeo yake watu hawa wanaingia kwenye kushindwa kila dakika ya mwendo wao wa kwenye wokovu. Wanaanza kushuka kushuka, kwa sababu neema inapoteza uwezo wake wa kutenda kazi kwa mtu huyu. Neema ambayo ingeweza kumsimamisha kwenye imani kama angekuwa hakuhama hapo. Kwa hiyo neema angeitumia imani kumsimamisha huyo mtu, akaweka ujasiri ndani yake na kuona kwamba hata hapa nitavuka, hiki kinawezekana na kadhalika na kadhalika. Lakini mtu huyu anaanza kufikia hatua kila anachokiona anaona kigumu, anaona haiwezekani, mpaka anaanza kumwekea mashaka Mungu. Sasa ikishafika hatua ya kumwekea Mungu mashaka, hizo ni dalili za mtu anayerudi nyuma akiwa anatazama mbele. Anarudi nyuma akiwa anatazama mbele. Kwa hiyo Mungu anamuona, lakini kila kukicha anavyorudi nyuma, anaendelea akimuona kwa uhafifu, anaendelea akiona nuru ya Mungu mbele yake inaenda ikififia. Lakini sio kwamba Mungu amefifia, mng'ao wake ni ule ule, ila ni mimi narudi nyuma. Kwa hiyo pale naanza kumwekea mashaka, kwa sababu naanza kuona kama kuna mawingu wingu vile, namuona kwenye dim light, sio kwenye taa inayong'ara. Wakati nilikuwa namuona kwenye taa yenye mng'ao, kwa sababu nilikuwa namuona katika ule uweza wake na mamlaka. Kwa hiyo naanza sasa kwamba naanza kuangalia hivi hivi itawezekana kweli hiki linapotokea jambo, na shetani anaendelea tu, yeye anaendelea kubambikiza vitu. Unaona huyo mtu anakaa muda mrefu hapo kwenye hiyo njia, anapata shida sana, anataka kumwamini Mungu lakini hamna tena, hiyo haipo, kwa sababu na neema ishapigwa. Kwa hiyo sasa ile neema ya kumwezesha yeye aweze kusimama kwenye imani, hata kama pana ugumu, anaweza akabaki pale akasimama, hata kama ataomba watu wamuombee.
Unakuta anaweza kawaambia tu mniombee, maana nasikia kuna hali ambayo sio nzuri. Anataka kusimama lakini anaona hana nguvu za kusimama. Kwa hiyo anaitafuta support. Lakini mtu ambaye ameshaanza kuona kwenye dim light akiangalia hivi, anaendelea kujionyesha kwamba anasimama na Mungu, lakini Mungu mwenyewe hamuoni. Ila hataki kukubali kwamba hamuoni tena ili asaidiwe. Kwa hiyo na huyo mtu wa namna hiyo hawezi kumwambia mtu nisaidie, kwa sababu hapo sasa kunaanza kuumbika zile tabia za shetani. Tabia za shetani ni kiburi. Tabia za shetani ni majivuno. Kwa tukisema majivuno, najivuna ndani yangu ya kwamba bado namuona Mungu, bado yuko Mungu, bado nasimama na Mungu, lakini ukweli katika uhalisia wa maisha yangu simuoni tena na sisimami naye. Kwa hiyo nitakiri, nitasema kwa kinywa changu kwamba namuona Mungu, sijui yani nikisema kumuona Mungu, kwa maana unaweza ukasema maneno ya kumthibitisha Mungu kwa kinywa chako, lakini ukweli ni kwamba hayo nayo yasema hayawezi kuthibitika, kwa sababu ili yathibitike lazima mimi niwe namuona katika jinsi ambavyo anatakiwa kuonekana, ile nuru yake iweze inang'aa. Kwa tumefundishwa asubuhi. Kwa hiyo ile namjuaje yeye Mungu, hata ndipo ule uweza wake uweze kutenda kazi kwetu. Kiangalia unakuta sasa, tukitoa mfano alikuwa anafundisha mwalimu wa bahari ya Shamu, pale palikuwa ni mahali pagumu sana, lakini palihitaji imani. Neema ilikuwepo, lakini ilitakiwa imani. Na sasa ili wale watu waweze kuvuka pale. Sasa mtu huyu unakuta kwa sababu imani imesha haipo tena, ameondoka hapo, sababu kuna vitu ameona. Neema imeshindwa kufanya kazi mahali hakuna imani. Sasa kama neema imeshindwa kufanya kazi, ina maana mtu huyu hana platform ya kusimamia. Na kama hana platform ya kusimamia, ina maana anaweza akaendeshwa na upepo huo ulioachiliwa na shetani ukampiga. Sasa shetani akiona ushafika mahali umekuwa kama karatasi. Nimesema maji hapa ukikaa vibaya na unaanza kuona tu miguu yako inashindwa kusimama. Ulikuwa umesimama hivi, unaanza kuona inakosa nguvu. Hata ukitaka kuisimamisha uwezi. Kwa hiyo unashangaa unaanza kuyumba, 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 mwisho unapoteza uwezo wa kusimama mahali hapo, unaanza kuchukuliwa na maji. Yale maji yanaanza kukuzidi nguvu, pamoja na kwamba uliposimama yalikuwa kiunoni, ila sasa yanaanza kutembea katika mazingira yako ya maisha, na yanapotembea kwenye mazingira yako ya maisha yanaanza kukuchota huko. Kwa hiyo unaanza kufunikwa na wimbi la aina ya maisha ulionayo siku hiyo ama saa hiyo ama wakati huo, kwa sababu wakati shetani alipokuwa analeta, wewe hukujua hilo, hukuona hilo kutokana na hali ambayo ulikuwa nayo. Kwa hiyo unajikuta ulishazama huko. Kwa hiyo sasa wewe kila siku, kwa sababu ya na hii nimeshindwa kuja kanisani, kwa sababu hii sina nauli, sababu sina hela, sina. Kila ambacho anachosema siku zote mtu huyo anayesema nimeshindwa kuja kwa sababu sasa maji abesi tena hana nguvu hapo. Kwa hiyo anapelekwa tu. Shetani akisema usiende kanisani leo, haendi. Akifunga mlango usifanye hivi, hafanyi. Akifunga mlango usiende kanisani, haendi. Lakini ngoja siku hiyo aliyofungiwa mlango asije kanisani asubuhi kwa nauli ya shilingi 500, apate simu saa hiyo hiyo kwamba amefiwa. Saa 8 atapanda gari ataenda. Alafu akija atakwambia, atasema kwamba nilifiwa. Lakini ulifiwa saa ngapi? Ulipokea taarifa saa ngapi? Ni mtu ambaye alishachotwa. Anakuwa ni mtu wa excuses, excuses, excuses. Kila siku wewe ni samahani, udhuru, udhuru, udhuru. Hao ndio watu hao. Lakini hizo hali za namna hiyo ni mtu anayepelekwa sasa kwa namna ambayo anaogelea kwenye yale matatizo. Anaogelea kwenye yale matatizo kwa sababu amepoteza stamina ya kusimama kwenye ile level ya maji, ya kiwango cha maji, kwamba kiwango cha maji kimefika kiunoni na miguu yangu bado imesimama. Miguu yangu bado iko hapo imesimama. Lakini mtu huyu unakuta hana uwezo tena wa kusimama mahali hapo. Utamkuta leo kule, kesho utamkuta kule, leo utamkuta kule, utamkuta kule. Ndio wale nilisema kwamba utawaamini kwa sababu wanaonyesha sura za kuaminiwa nje. Wiki iliyopita nilisema. Lakini nikasema utawaona wanafaa, utawaweka, labda utamuomba, labda ni rafiki yako, unamuomba akusaidie kitu fulani. Ukiondoka upepo umempeleka, hayuko kwenye ile platform ambayo ulifikiri ataomba na wewe, kwa sababu ulimsikia jana anaomba, wewe ukafikiri kwamba ndivyo alivyo. Lakini kesho yake hiyo upepo umeenda kwengine, Na yeye ameenda huko. Kesho kutwa yake yuko huko kwenye mambo mengine. Kesho nyingine yuko kwenye mambo mengine. Ni watu ambao sio wa kuaminika, ila wanaweza wakaaminika. Kwamba kwa macho ya damu na nyama wanaaminika, lakini kwa uhalisia wa wao ni wakina nani, si wa kuaminika. Sasa tusipoweza kufahamu hawa watu ama kundi hili, niseme kundi hili ndio linaishi kwenye udanganyifu wa kudanganya, kwa sababu nafsi zao zishadanganyika. Kwa hiyo wao wanaishi kwenye udanganyifu wa kudanganya, na ni watu ambao wanaweza, ukikaa vibaya na wewe pia watakutumbukiza huko mahali waliko wao, kwa sababu wanapoelewa watakushika mkono na utajikuta unaanza kuogelea juu kwa juu katika dimbwi la aina ya maisha wanaoishi wao. Kwa hiyo uwe ni watu ambao wanatakiwa mimi sijui nisemeje, ni angalizo. Maana mimi anafundisha ni maangalizo ambayo tunawekewa sisi wenyewe katika maisha yetu. Kwa aina ya watu wa aina hii, kama wewe ni mmojawapo, basi ujue umepoteza nini. Kuna kitu umekipoteza ambacho lazima ukipate, lazima kirudi kwako, ndipo uweze kuwa wewe yule ambaye ulikusudiwa kuwa. Na kama kuna mtu unayemjua wa aina hii, ujue amepoteza nini, kwamba kweli haiko ndani yake. Tuliangalia wiki iliyopita tukasema neema na kweli zilikuja kwa mkono wa Yesu Kristo, na neema na kweli vinatembea pamoja. Sasa neema ikishapotea ndani ya mtu, kweli haiwezi kukaa. Na kama kweli ni neno la uzima, kama kweli haiwezi kukaa ndani ya mtu, mtu huyu anakuwa muongo. Hata kama wewe humjui kama ni muongo, mbele za Mungu ni muongo, maana anaanza kuishi maisha yasiyo halisia. Hiyo ninasema kwamba leo atakuwa hapa, atakuaminisha wewe kwamba mimi naomba, alafu wewe utamwamini kwamba anaomba, utamshirikisha kwenye jambo lako akuombee. By the time mnaachana naye, upepo wa shetani ushampeleka kwingine. Ukishampeleka kule, wewe unafikiri anaomba kwa sababu mliachana muombe, kumbe yeye hayuko hapo, yuko kwingine, anapelekwa na upepo mwingine, tena apelekwe na upepo mwingine. Kwa hiyo ni watu ambao wameishi maisha ya uongo, wengine bila hata wao kujua, ila ni hali zinazojionyesha kwamba ni udhaifu kibinadamu, zinajionyesha kwamba ni udhaifu ama zinaonekana kwamba ni udhaifu, lakini iko roho inatenda kazi kwa vitu vya namna hii ambavyo sisi tunasema ni udhaifu. Vimepewa jina hilo, lakini sio udhaifu. Chochote ambacho kuna roho nyuma yake inatenda kazi, huo sio udhaifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Huo sio udhaifu unaoweza kuuzungumzia kwa maana ya sura hii ambayo tunaizungumza. Kwa hiyo tuliona hiyo wiki iliyopita kwa sehemu, lakini mengine tumeweza kuyaongezea, na tukaona kwamba hili ni kundi ambao pamoja na kwamba wanaomba sana, lakini ni watu waliojenga msingi wa maisha yao kwenye kunung'unika. Ni watu waliojenga msingi wa maisha yao kwenye kunung'unika. Tuliona wiki iliyopita kwamba ni watu ambao wamejenga msingi wao, sorry, ni watu ambao wanaamini, lakini kuna siku unaweza ukawashangaa. Yaani kuwashangaa sasa ndio hichi tunachokiangalia leo, ambayo ni kipengele cha kwanza, kwamba wakati alikuwa unamsikia anakupa maneno ya kuonyesha kwamba huyu amesimama kweli, maneno ya kutia moyo, maneno ya ujasiri, hata wewe ulikuwa unatetereka, unaona kwamba umepata nguvu. Unakuja kumshangaa utakapomsikia ananung'unika, utakuja kumshangaa utakapomsikia analalamika kwa kitu kidogo zaidi ya kile ambacho alitumia maneno yake kukutia moyo. Kwa hiyo ni kuonyesha kabisa kwamba tulisema ndani ya hawa watu ni watupu, kwa sababu ndani kuna ile hewa, yani ni utupu huko kule ndani. Kwa yale wanaoyasema mpaka wanaaminisha mtu, hawana uwezo wa kuyaishi, hawana uwezo wa kuyasimamia, hawawezi. Ni kwa sababu tu ulikuwa hujamuona akinung'unika, ukaona kwamba yeye ni huyu anaweza kuishi hai. Lakini siku utamsikia akinung'unika, kwa sababu ndio hao ndio tunakwenda kuzungumza sasa hivi, ndio utaelewa, ndio utamjua kwamba huyu ni nani. Yaani ndio unapata sura ya uhalisia kwamba Mungu anamfunua huyu ndio huyo ambaye wewe ulifikiri ndio yule. Kwa hiyo ile jambo linakuweka kubaki unashangaa. Unaweza ukakaa unajiuliza, unawaza vitu ambavyo hupaswi hata kuwaza.
Lakini kinachokufanya uwaze kuhusu yeye ni mshangao ambao aliouonyesha, ambapo kwa mtu mwingine ambaye hamjui yeye ataona jambo la kawaida, lakini kwako wewe kwa sababu ulimjua vyengine katika vile ulikuwa unaviona kwa nje ambapo sio yeye. Sasa ndio umeletewa halisia, huyu ndio huyo. Sasa wewe unabaki kushangaa. Sasa utaenda ukishangaa mpaka mwisho, utaanza kuona ule mshangao unaenda ukipungua, kwa sababu utaanza kuzoea ule uhalisia wake. Sasa ukiuzoea uhalisia utamtambua kwamba yuko hivi. Sasa hili ni kundi ambalo wanaishi kwa namna hii, na hii hatua hii ya kunungunika ni sehemu ya kwanza, kwamba wanaishi katika manunguniko. Yani msingi wa maisha yao umejengwa juu ya manunguniko. Msingi wa maisha yao ya wokovu, kwa wakati fulani inapofika mambo magumu inapotokea, anajenga msingi kwenye manunguniko. Tukasema watu hawa wanakuwa na, yani wanapokuja kuonekana kwenye ile sura ya pili, kuna kitu kinakuwa kimefanyika, ndio wanaonekana, ile sura ya pili inajifunua. Kwa hiyo kitu ambacho shetani huwa anafanya, anawachukua aidha mtu wa zamani alikuwa naye, kama vile Ayubu. Sasa Ayubu wakati Mungu anataka kujichukulia utukufu, yeye akaenda akamletea wale rafiki zake wa zamani, ili wale ndio wamfanye yeye aweze kukataa kile ambacho Mungu anataka kufanya, yani apingane na Mungu. Kwa hiyo wale walipoletwa, Ayubu aliingia kwenye manunguniko. So uhalisia ukaja ukajitokeza. Shetani alipo, unajua, ngojeni niseme kitu kimoja. Shetani sio kwamba hatujui, anatujua na Mungu anatujua, ila Mungu ye hutujua kwa ule upande ulio mzuri. Ndio aliwawekea nani yule mtu bustanini kwamba huku usiguse, kwa sababu yeye ni Mungu wa mema. Kwa hiyo anamjua mtu kwenye ule upande wake, hataki kumjua mtu upande ambao sio wa kwake. Ndio maana mtu yeyote anayeishi kwa dhambi mbele za Mungu anakuwa ni mfu, kwa sababu hayo sio mambo ambayo Mungu anataka kuyaona wala kuyajua wala kwa kitu gani, hayamuhusu, maana sio ya kwake. Hakuanzisha yeye wala hakuumba, wala katika mfumo wake wote wa kiutendaji hakuna hayo. Kwa hiyo anapomjua mwanadamu, anamjua mwanadamu katika ule upande wake wa uumbaji wake. Lakini ndio maana unaweza ukamwambia Mungu nakupenda, nakupenda, naye akachukuliana na wewe, akachukuliana na wewe mpaka siku shetani anakuja kukufunua. Shetani ndo anatumika kwenye hayo upande. Sasa inapofika upande huo wa ubaya, ndio shetani lazima aonekane, kwa sababu hiyo ndio eneo lake. Sasa ile ambayo shetani alikuwa anafanya kwa Ayubu, alikuwa anamchallenge Mungu kwa sababu kuna kitu shetani alikuwa anakiona kwa Ayubu ambacho Mungu alikuwa hakioni. Sio kwamba alikuwa hakioni kwa sababu hana macho, kwa sababu hayo hayamuhusu, ni kitu ambacho kama mfu. Lakini kila Ayubu alikuwa akiangalia, aliona udhaifu. Sorry, kila shetani alipokuwa anaangalia kwa Ayubu, alikuwa anaona udhaifu ndani ya Ayubu kupitia yale ambayo Ayubu alikuwa akiyafanya mbele za Mungu. Kitu gani Ayubu alikuwa anafanya mbele za Mungu? Ayubu alikuwa anaenda mbele za Mungu kutafuta ulinzi wa watoto wake na mali zake na nyumba yake na kila kitu chake. Sadaka nyingi alizokuwa anatoa kwa ajili ya kulinda watoto wake, kwa ajili ya kulinda hiki, kwa ajili ya kulinda hiki. Huo ni udhaifu ambao hata sisi wanadamu wako nao. Tumeokoka, lakini kuna watu wanaishi hivi. Kuna sasa nikisema haya msije mkasema kwamba sasa anatuambia mambo gani haya. Lakini nataka kukupa mfano. Kuna watu ambao mambo mabaya yakitokea kwao, anajua yeye anajua kwenda mbele za Mungu na sadaka ya shukrani. Bwana nikatangulia kusema msiseme tena mama anatuambia mambo gani hapa. Yaani kuna watu wako hivyo. Kwa sababu mimi nazungumza habari za Ayubu. Anajua kwenda kwa Mungu na sadaka ya shukrani, kumfuata Mungu. Sasa anapokwenda na ile sadaka, ama Mungu anapokuwa amefanya, Alafu akaenda na sadaka. Sasa sijasema watu wasiende na sadaka ya shukrani. Mimi nafundisha kitu chengine kabisa kilichojificha ndani ambacho hakionekani. Sasa Mungu, yule Ayubu alipokuwa anaenda na sadaka, Mungu aliiona sadaka. Unaona? Aliuona moyo wa Ayubu kwa ule upande wa nini kilichomfanya apeleke ile sadaka. Lakini hofu iliyokuwa ndani ya Ayubu juu ya watoto wake na vitu vingine, hapo shetani alikuwa anapaona. Na hapo ndipo palimfanya shetani akazunguke karibu na Ayubu, kwa sababu alikuwa anajua kuna kitu anapo hapa, kuna kitu naweza nikamshika huyu mtu. Na ndipo alipozungumza na Mungu, vitu alivigusa Ayubu ndio vile nani shetani, ndio vile ambavyo Ayubu alikuwa anavitolea sadaka, na yeye ndio alikuwa anazunguka ili avikamate. Na nani Ayubu alipokuwa anaenda mbele za Mungu, Mungu alikuwa ameviwekea ulinzi. Unaamka leo mimi nasema nini? Mungu si dhalimu, hakuna dhambi hapo. Mungu si dhalimu. Lakini kuna hicho ambacho tunachosema kinakaa kule ndani. Ndio hao ambaye maji yamefika hapa wanakuwa nacho kisichoonekana. Utautafuta udhaifu utauona, lakini huko. Na ili ule udhaifu uweze kuonekana, shetani lazima apatikane hapa. Na anakujaga mwenyewe. Kuna ile Mungu kumtuma shetani mwenyewe kama mtendakazi wake, lakini kuna ile shetani mwenyewe anajua, kwa hiyo anajitokezaga mwenyewe hapa, atakuzungukia zungukia, atakuzungukia zungukia, atakuzungukia zungukia, akiutafuta mlango. Na wewe kwa sababu ni muombaji, si unaomba? Si tunasema watu wa maji hapa, si unaomba? Maombi yanafanya kazi, yanakulinda. Unatoa sadaka, sadaka zinafanya kazi. Sijui unafanya hivi, vile vitu vyote tunavyovifanya vinafanya kazi, lakini shetani siku atagusa lile eneo hilo, tutamuona Ayubu. Bwana Yesu asifiwe sana. Utamuona nani? Utamuona Ayubu. Kwa hiyo kitu ambacho alikifanya shetani, akasema sawa, nimepiga watoto, nimepiga nini, unajifanya kusema sawa sawa. Akaenda akawaokota wale kina Timani, akawaleta, akasema hebu jitazame basi kwa hao ndio uweze kuona kwamba utaendelea hivyo ama utafanya. Maana mke wake alisema kwa maneno ya kinywa, mkufuru Mungu ufe. Akasema we mpumbavu. Sasa yeye akaenda akamletea watu ambao ndipo aweze kujiona, aweze kuelewa ile sauti mke wake alisema alikuwa anamaanisha nini, na mke wake alikuwa ameiona sura gani kwa mume wake. Mpaka akamwambia sasa umkufuru ufe tu, maana umebaki ni kama mzoga tu hapo, haufai tena kitu, hauna maana yoyote, faida yako nini hapa duniani kwa sura hii ulivyo, mkufuru tu ufe. Lakini Ayubu alikuwa haoni hicho, alikuwa hajioni ndani, kwa sababu inajifichaga ndani, imejificha. Ayubu akamletea watu waliofanana naye kwa jinsi alivyokuwa, na wale watu ndio walidhihirisha sura halisi ya Ayubu. Ndio Ayubu akauliza, kwani vipi jamani? Sasa mbona mnalia sana? Baada anaendelea kuweka ujasiri wake. Mbona mwalia sana, mwajitupatupa chini? Shida iko wapi? Mimi sina shida. Hata kama shetani. Sasa hiyo na maneno yale yale ninayosema. Shetani chukua yote niachie Yesu. Hayo mimi ndio nimemwambia shetani sitamwacha Yesu. Anamwambia hivyo, unajiona kweli wewe ama unaelewa? Unaelewa unachosema ama nini? Akasema mimi sijali. Haya ni maneno yangu, natoa mfano. Mimi sijali. Wacha nibaki kama nilivyo. Kwanza nishasema nilitoka kwa mamangu uchi, sijui nilitoka tumboni kwa mamangu uchi na nitarudi uchi. Utarudi uchi eh? Hebu jitazame. Shetani anawatumia, usifikiri walijitupatupa tu hivi, kuna maneno mpaka ndio yakafungua kinywa cha Ayubu. Maana yale maneno ndio yalikuwa yanachokonyoa, yanapangua vile vitu ambavyo vilikuwa vimeziba njia ya kule mali kwenye siri kuliko jificha kulikuwa kuonekana. Zikapangua wale watu wakapangua, wakapangua, wakapangua mpaka akafika mahali Ayubu akajiona akasema, da, kumbe mimi nilikuwa mpumbavu, natetea kitu ambacho mwenyewe hata sijui. Sasa afadhali nisingezaliwa. Sasa anaanza sasa kunena kinyume. Kwa nini? Ameshafika pale, manunguniko yanaanzia. Kwa hiyo hawa watu kwa sura hii ambayo ndio ninayoeleza, unaweza ukawashangaa unapowasikia wananung'unika. Usiwashangae, kwa sababu sasa shetani amegusa pale mahali palikuwa pamejificha, na palipogusika sasa pale, yeye kitu alichotaka kwa Mungu ni kibali, na akipata kibali atakuchokonoa, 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 atakuchokonoa.
Hata kama ni kwa maneno, kwa marafiki watakuja watasema hivi, kama ni ndugu atakuja atafanya hivi, kama ni kazini itakuwa hivi, kanisani itakuwa, atatafuta kila kona, kwa sababu anataka afike pale mahali ambapo kila jicho limeshindwa kupaona. Na Mungu hana shughuli nako, kwa sababu yeye anaona kile ambacho ni cha upande wake. Sio kwamba haoni, hana shughuli naye hiyo, kwa sababu wewe umeonyesha ya kwamba unampenda Mungu. Lakini shetani alipokuja akaingia hapo, akagusa hapo mahali, ndipo naona kila kitu kinabadilika, manunguniko yanakuwepo tena mengi. Watu hawa ama kundi hili wanaishi kwa manunguniko, kwa maana wanamnungunikia Mungu. Hiyo stage ukifika unamnungunikia Mungu.